Basi tulipoishia ni pale pale, binti waliingia kwenye kile chumba cha siri kutafuta kitabu ambacho kina elimu ya kuunganisha nchi tatu ambacho kinaitwa Book of Mountain and River. Kwa sababu China yenyewe ni ya visiwa vingi sana vidogo vidogo na milima mingi mingi. Sasa ndo natafuta hicho kitabu ambacho kilikuwa kimepewa kodi ya Mountain and River. Alipofika hapa ndani kuna mchoro aliukuta ambao ni kama unamshtua, mchoro wa mama na mtoto, ambao mchoro umechorwa kwa black and white, tena haujakamilika. Anakumbuka kuna nyimbo kama ilikuwa inaimbwaga kati ya mama na mtoto, alafu kuna watoto wawili walikuwa wamekaa kwenye bembea huku wakiimba yule mchezo wa kusaga na kukoboa. Vikengele vidogo vinavolia hapa ni kama vinataka kumrejeshea binti kumbukumbu. Kumbuka huyu bibie Rongli tulimwokota, ama kumbukumbu yake ya kwanza tulimkuta kwenye mlima akiwa anakimbizwa akiwa yuko na farasi na watu wasiojulikana wamevalia mavazi meusi. Huyu binti alipoteza kumbukumbu zake, ila alivyoambiwa yeye ni princess alikubali, na sasa ameletwa nchi nyingine kwa sababu ya ndoa ya mahusiano ya nchi na nchi. Sasa walianza kutafuta hicho kitabu ambacho kinaitwa Mountain and River. Hapa ni nyumba ya waziri. Sasa wanatafuta pengine wangeweza kupata hicho kitabu ambacho kinaitwa Mountain and River, kitabu chenye elimu ya masomo ya kuunganisha nchi tatu. Amini siamini, anakuta hichi hapa, The Book of Mountain and River, kitabu cha Mountain and River, kitabu ambacho wanakitafuta kwa muda mrefu sana. Baada ya kupata hichi kitabu sasa wanatoka nje. Mara ghafla wanaona, kina nani nyie?
你先走，我来断后。走啊，走！
Anayepita huku mimi napita huku. Tukipita njia moja tutashikwa wote. Ikabidi wagawane njia. Binti akafanya kama kurudi ndani. Rongli princess kutoka Queen akasepa zake. Sijui ni kitu gani kilitokea, lakini kumbuka jamaa alikuwa amewekwa pending. Hili tukio la kuwekwa pending ndio lilimfanya binti aende kuingia kwenye ile nyumba, kwa sababu wakati huu huyu Prince Lee angekuwepo mule ndani. Kwa hiyo hali hii ilimfanya binti apate nafasi ya kuzamia mule, lakini alimpa appointment kwamba nisubiri. Msikaji akamwona mtu ambaye anafanana na bibie princess kutoka Queen ambaye anamuita Rongli,
没有，
anamuita Maniao. Mara so yeye kutana na ni mtu na mpenzi wake mwingine, ambaye mpenzi, twende.
走吧。
Hii ndo sehemu ya watu kukutana, inaitwa Latin. Zile tiara za mwanga zile, na hii ni siku mfano wa siku ya watu waliopendana. Lakini wakati jamaa yuko kwenye dimbwi la mawazo mazito kwamba binti kwa nini amechelewa mpaka anafananisha watoto wa kike wengine, kuna mwingine alikuja pale chini, anageuka anakuta uso kwa uso na Maniao ambaye yeye hajui kama ni princess kutoka katika nchi ya Queen.
你看什么呢？
Mbona unashangaa?
你来了。
等，
Anaambia amekuja, samahani kwa kuchelewesha.
想只要你能
Anasema nilijua tu utakuja, kwa hiyo ningesubiri mpaka hata pakuche.
愿意等。
Ningesubiri kwa muda utakayetaka kusubiri, ningesubiri mheshimiwa.
既已来到这里，就不必叫我殿下了。
Anaambia uko hapa, labda kuna format yoyote unahitaji ama
无忧。
huyu, yani mbadilishie formatting, na pia asiendelee kumuita lile jina la mheshimiwa, watu watamjua yeye ni mheshimiwa, kwa hiyo amuite jina lake hilo la huyu.
好，注意。
Huyu maana yake ni kama kaka mkubwa hivi au kaka fulani ama mtoto wa kiume kwenye familia, mfano wa kuitwa yani jina la kikabila kama Garma hivi.
心情不同，
对呀，
Ambia uko salama, Latin ziko kila mahali,
欢声笑语，真美好。
kweli zinavutia sana.
蒸发，凝思念成花。纷纷落英，朵朵似牵挂。掠过脸颊，风一缕送他。掷地有声浩瀚心花。
不如我们也写下愿望吧。
Haya, ambia usijali basi, Kila kitu ni yente.
觉得许愿这种事情特别傻。
Anaambia kiukweli kuja hapa inaonekana kama ujinga, lakini nawishi kitu. Nawishi matokeo mazuri sana ya kuwa na wewe hapa. Nahitaji uwe pembeni yangu, maana nina wasiwasi ukiwa mbali.
婚事，也许天成全我梦想成真，
Pengine labda mbingu peke yake ndio ilitaka niwe karibu na wewe.
那如果
Sasa kwa nini jamani?
我让你失望了呢？
Ni kitu gani sasa ambacho nafikiria?
也不会。来，
Njoo. Basi akamchukua kuzidi kumuonesha, kwa sababu siku zote tuliitwa wanaume sisi, kwa lazima tuwaoneshe vizuri tu watoto wa kike. Basi kila mtu alikuwa anaandika vile ambavyo anataka iwe. Yaani huyu anaandika cha kwake na huyu anaandika cha kwake kwenye mapenzi yao. Kumbuka tayari hawa watu wameshazungumzia swala la mapenzi, kwa hiyo wamekwisha kudondokea kwenye mapenzi. Unaandika alafu unakwenda kuweka pale kile ambacho unawishi, alafu ilati nikija kukatwa na paa inakwenda juu. Sasa kabla hajaweka, huyu anaambia umeandika nini?
不告诉你。
Mimi sikwambii.
好，
Lakini mimi nitakwambia nilichokiandika.
你写了什么？
Umeandika nini?
白子清，
Nimeandika nyumba na watoto wengi.
我看看。
Leta nione.
你看，
Sasa ile anampatia aone namna hii, mara ikapeperuka na upepo, ni karatasi ilikumbuka. Binti akataa kuliona, mara ghafla ikarukia kwenye maji. Kumbuka ni kisiwa hichi. Akaruka kwenye maji kufuata ile karatasi. Mani hao. Bwana naye akashindwa kuvumilia, akamfuata huko huko. Tumbukia kwenye maji ambayo inaonekana ya urefu, kwa sababu ya maji yana mtobozano haya mpaka na sehemu ambako ni mito mikubwa inapita pita huko. Ndio maana wako katika harakati ya kutafuta kitabu cha Mountain and River. Jomba anamtafuta binti kwenye maji, mara ghafla binti huyu hapa. Kumbe binti ni mtaalamu tu wa kuogelea, ni hata hamna shida kabisa. Amepatiwa zawadi ya busu kwenye maji huko. Pigwa busu la shavu ambaye lilimfanya huyu bwana kuzidi kudodomea kumpenda mtoto wa kike muuza chai ambaye anaitwa Mani Yao. Kazi yake ni kutengeneza chai tu na kuuza, lakini huyu bwana ni prince, ni mtoto wa mfalme, kazimika na muuza chai. Lakini siri iliyoko nyuma ni kwamba binti sio muuza chai, ni princess kutoka katika nchi ya Queen, na ana sababu za kuweza kujiita muuza chai katika jumba la chai ambalo linaitwa Empress the Moon, Moon Empress Sun. Kaka yake alikwenda kwenye chumba cha dada yake, yani huyu kaka ambaye ni mtawala kutoka kwenye nchi ya Queen alikwenda kwenye chumba cha yule muuza chai ambaye ndio bibie Princess Rongli. Anakuta kuna zawadi ya kimwanaume imewekwa pale, akatamani kuipasua. Yani manake dada yake kuna mtu atakuwa ameshapendana naye. Nani huyu? Na ni kwa nini aingize jilazi na dada yake kama ni kweli ni dada yake? Na ukumbuke tu kwamba mtoto wa kike alipoteza kumbukumbu. Basi bwana akarudishia kisha akafunika. Yaani zawadi ambayo inaonekana ni special, haitumiki tumiki ovyo ovyo. Mzigo umetoa Kenya leo. Corona.
还好刚才平安无事，
Asema nilitumai tu kwamba
不曾想到，
ungekuja, lakini nashangaa kumbe wewe ni mtaalamu wa kuogelea namna hii.
如果我不，
Kumbe sikukwambia kwamba, mbona sijawahi kukuambia kama siwezi kuogelea? Kwa nini ulikuwa na wasiwasi na mimi?
到底还有多少惊喜等着我。
Asema pindi ambavyo ulivyokwenda pale kustop kwenye maji ulinishangaza kweli.
还有这个，
Ni kwa sababu ya hii ile karatasi aliipata.
可是都已经看不清了。
Hichi ndicho kilichotufanya tuzamie kwenye maji. Huyu bwana naye akatoa kete yake moja nyeupe, kete nyeupe kama unaikumbuka kete siku ambayo alivamiwaga na manyang'au. Vutwa namna hiyo, jomba akamvuta binti. Ndio siku kwanza mtoto wa kike anapata fursa ya kumshika ujamaa. Alikuwa hataki kumshikwa kabisa na mwanamke yoyote duniani.
难道你还留着？
Anaambia ulihifadhi? Anambia ndio.
里面有我们的美好回忆。
Yaani hicho ndicho kumbukumbu yetu kubwa kabisa ambaye lazima nihifadhi. Na natumai ya kwamba ya kwako pia utahifadhi. Ya kwako pia utahifadhi.
每当
Hii hapa token ambayo ilikuwa imevunjika kidogo. Zilikuwa token mbili, moja nyeusi, moja nyeupe, zilikatwa na panga ni na kaalama kadogo pembeni. Siku ambayo majambazi walivamia.
无忧，
Huyu.
我会好好珍藏的。
Basi mimi naona tuhifadhi hivi, yani umefurahishwa kweli, ambaye yani tufurahie hii maisha.
去换件干的衣服吧，
Anasema basi tukabadilishe nguo kwa sababu baridi itakuingia, maana nguo ni mbichi hizo.
我风寒了，
Ili usije ukapatwa na baridi, change nguo faster. Wewe ungeenda nyumbani, ambia sawa.
我看着你走。
Basi poa, nikuone ukiondoka.
再来找你。
Nafikiri kesho nitakuwa hapa mapema sana.
再见。
Kwaheri. Prince amempenda kweli huyu manzi. Yaani sijui, yani amedondoka ile mbaya, na kati hana hizo dalili kabisa za kuwapenda wanawake kama alivyompenda huyu binti ambaye anaitwa Maniao.
无忧，
Binti anaanza kudondoka na anasema huyu kwaheri ya kuonana.
再见。
Kumbuka mtoto wa kike ameshapata kitabu ambacho kinaitwa Mountain and River. Kwa hiyo anasepa. Anapomwambia jamaa kwaheri ya kuonana, manake ni kwamba hiyo kwaheri inawezekana wakaonana au wasionane. Ila alimpa kwaheri, akabaki na token nyeupe ambaye token hii pengine ingeweza kumkumbusha kidogo juu ya maisha ya mahusiano na mapenzi ambayo alishawahi kutokea hapo kabla.
云雨，小薇，我来，
Ambaye niko hapa kuwaaga na nyinyi kwamba mimi nasepa. Kwa hiyo hii ni kwaheri ya muda mrefu.
我必须要
Nahitaji kusepa. Ila nimwaleteni zawadi. Jamani bibie, tafadhali usituache hivyo.
留下好不好？我要一辈子跟着你。
Hasa mimi nitaka nikufuate popote unapoenda. Sasa kwa nini unaondoka?
我们可以继续留在这里。
Anasema bado mnatakiwa muweze kukaa hapa na msiondoke.
如果有别的去处，快起来吧。
Hebu nyanyukeni tafadhali. Kitabu ndo hichi hapa. Kwa hiyo sasa ni safari inaanza ya kuondoka sehemu hii. Kilichomleta hapa ni kitabu pekee. Na sasa hakuna sababu ya kuendelea kuishi hapa. Kaka yake ameshakuja na alimwahidi kaka kwamba akipata kitabu hichi ambacho kinaitwa Mountain and River, ambacho ni mfumo wa masomo ya nchi tatu ili kuunganisha nchi tatu, basi peke yake wataondoka katika nchi hii kwa sababu watakuwa hawana haja ya kuunganishana na nchi. Wao watakuwa ni viongozi kwa sababu watakuwa na hiyo elimu ya kuunganisha nchi tatu.
对自己
Hem, tuangalie kwanza sehemu 40. Hiyo hapo ilikuwa ni 39. Twende sehemu 40 hapa.
你流转回这日记。
西风让为你耳边匆匆的花季，而我仍在这里陪你等雨。纵然难分好坏的风景如影随形，我也会拼出个孤立。